Wanafunzi walio na ulemavu wametakiwa kutokata tamaa ila wajitahidi katika masomo yao kwani wana uwezo wa kufanikiwa sawia na wanafunzi wengine. Wakati wa mpango wa unasihi katika shule ya upili ya wanafunzi wasio na uwezo wa kuona ya Thika, afisa mtendaji wa Baraza la Kitaifa la Watu Walio na Ulemavu humu nchini Harun Hassan alisema ushauri huo unadhamiria kuwatia shime wanafunzi walemavu kujibidisha maishani.
About motivating young kids with disabilities not to give up in life, to work hard in school, and to be who they are, and never to be judged by their disability. The government, through National Council for Persons with Disability, are giving full scholarship.
Don't compare your children. Everybody has got their own talent. Go at the pace of your child. And there are such opportunities. They can still amount to something. Do not put them down. You may have school fees problems. There could be support from the government. There actually is support from government, both national and county.